Unapoona zimepigwa na kuuzwa kila mahali, kuna juhudi ambazo zimewekwa. Kwa ustadi na umahiri mkubwa, picha zinalenga kukufurahisha angalau ujihisi hai tena.
Think about it.
Kefa ni mmoja wa wale ambao wamezamia biashara ya kupiga picha kutokana na uraibu wao wa kutizama ulimwengu kwa jicho la tatu. Hapa atajieleza vyema na aridhishe nafsi yako.
Personally, I love art. What anything artistic that comes my way, music, painting, drawing. I'm not a good singer. I'm not a good painter. I'm not a good artist, but I appreciate what I see. So it came in natural for me to love photography. It's easier for me to do it. And just telling stories behind the lens has been a good thing for me. That's why exactly I chose photography.
Japokuwa amefuzu shahada ya sayansi ya kompyuta, anasema anapendelea sana kupiga picha kujiridhisha.
I do tours and travel. I love traveling. It's me and I love traveling. I love photography put together. I'm out there doing what I love. It's not that I don't love computer science, but now you see when there's passion having grown in you over several years, over so many years, the love for art just drove me towards computer science. That just drove me to photography and not computer science so much.
Anaitaja kukosa kulipwa kwa wakati, vifaa ghali vya kupiga picha pamoja na idadi ndogo ya watu wanaohitajika kufika kwenye shughuli fulani kama changamoto kuu, japo ana matumaini kwamba penye nia pana njia.
You work for clients, they don't pay you. You negotiate with clients. For them, clients only see at the end thing. Si ni picha tu. Yeah, people saying si ni picha tu. They forget behind you, you si ni picha tu. There's a lot of hard work that you've put in to learn that skill and grow to the level you are. You've invested a lot capital on your equipment and probably your studios. And see picha too. People think si ni picha tu, so they don't want to pay as much as they are supposed to.
Kwake yeye kupiga picha atafanya leo, kesho, kesho kutwa na hata miaka kadhaa, kwa kuwa ndilo lengo lake, kuufanya ulimwengu kutazamwa katika awamu ya pili.
In as much as hata ningekuwa leo I'm following my degree, I'd still be a photographer. Follow me 50 years later from today, when I'm 50, when I'm graying out, I'd still be taking photos. Think about it.
Faith Ndeto, Undugu TV.